Usalama unatarajiwa kuimarishwa jijini Nairobi wakati wa ziara ya Papa Francis, serikali ikiwa imekariri kuwa maafisa 10,000 wa usalama na vijana wa huduma kwa taifa 10,000 watashika doria jijini. Ila mchanganuzi wa masuala ya usalama John Chuma anahoji kuwa haikuwa salama kutoa idadi kamili ya maafisa hao.
Mimi singeweza kutoa ni idadi ipi ya polisi ambayo nitaweza kudeploy, kwa sababu pia yule ambaye ni enemy anajua kwamba kumbe ni 10,000, kwa hivyo ninaweza panga jinsi ya kukabiliana nao. Kwa hivyo maafisa 10,000 ni wachache sana, lakini ninajua kwamba kwa kushirikiana na watu wanaweza kufanya hiyo ziara ya Pope iwe kwa manufaa sana na iwe successful.
Usalama wa aina hii umedhihirika kufuja siku za nyuma. Mwanzo ni kama hapa. Tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1981, Papa John Paul wa pili alipigwa risasi na jamaa wa asili ya Uturuki Ali Agca. Ikizingatiwa kuwa papa yeyote huwa na hamu ya kutangamana na watu hasa katika ziara zake, changamoto za kiusalama zipo.
Huo wakati aliweza kupigwa risasi, lakini naweza sema pia hawakutarajia, kwa sababu unajua huyu ni kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini nani anatarajia kumpiga risasi? Lakini kwa wakati kama huu ambapo ugaidi umekuwa mwingi sana na watu wanataka kuona kama nchi ambazo zinaendelea zinarudi chini, hatuwezi chukulia kitu chochote kwa mzaha. Kwa hivyo ujasusi ufanywe vizuri na polisi wafanye kazi yao, na ile pia team ambayo imekuja na Pope kwa manufaa ya kumlinda pia ifanye kazi yao. Lakini muhimu sana ni hizo teams mbili kufanya kazi pamoja.
Tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2007, mwanamume mmoja alijaribu kumrukia Papa Benedict wa 16 katika gari lake alipokuwa akiwasalimia wafuasi wa kanisa Katoliki na maafisa wake wa usalama wanaomlinda Papa kukabiliana naye na kumzuia kumfikia.
Kuzuia Pope kufikia watu ni kama impossibility. Kwa hivyo hiyo inaitwa kustretch security team. Kuna mambo fulani ambayo yakitendeka lazima security team iwe stretched, ifikirie mara mbili au tatu. Kwa hivyo hayo ndio mojawapo ya masuala ambayo ukienda kumlinda Pope unajua kwamba unaenda kukumbana nayo. Kwa hivyo uwe tayari kwa situation kama hiyo. Kwa hivyo si jambo geni ambalo linaweza kuwashtua wale walinzi, la. Kwa hivyo wanajua jinsi wanaweza kumlinda wakati atasongea watu, ama wakati ataingia kwa umati kabisa, ama akiwa mbali na umati.
Vikao vyote ambavyo vinahudhuriwa na Papa huwa vinahudhuriwa na halaiki ya watu, usalama pia ukiwa kizungumkuti.
And Savior Christ Jesus. He
Kwa mfano, tarehe 24 mwezi wa Desemba mwaka 2009 katika misa ya mkesha wa Krismasi katika kanisa la St. Peter's Basilica, Vatican, mwanamke mmoja aliaminika kuwa mwenye akili punguani alimrukia Papa Benedict wa 16 na kumsababisha kuanguka chini, ila hakujeruhiwa. Hali hii ni ishara kuwa hata katika vikao atakavyoongoza Papa Francis humu nchini, usalama wake lazima uwe imara zaidi ya haja.
Na wakati Pope atakuwa anafika pale, wale watu wawe wamemngoja pale, wawe wamekuwa screened. Kila mtu, si hata yule minister ameachiliwa kwamba amepita, hapana. Kwa sababu tumeona mambo mengi, kuna visa vingi ambavyo vimetendeka. Unapata hata pengine huyo minister anaweza kuwa ametekwa nyara na huwezi jua. Kwa hivyo kila mtu lazima apitie security check.
Katika ziara ya Papa Francis huko Marekani, barabara kadhaa alizotumia zilifungwa na wafuasi waliotaka kumtazama na kumshangilia walisimama kando kando mwa barabara. Hali sawia na hiyo inatarajiwa kushuhudiwa nchini, kwani serikali imekwisha tangaza kuwa barabara za Uhuru, Mombasa, Waiyaki, Thika na State House zitaathirika. Walinzi wa Papa humlinda kama rais wa nchi yoyote, hata akiwa katika gari lake la kifahari maarufu kama Pope Mobile. Hata katika kanisa anapoongoza misa, wao humlinda.
Kuna wale watu ambao wako trained kwa crowd control.
Na security ya umati. Kwa hivyo hawa watu haswa sana maafisa wa polisi ndio wanaweza kukuwa deployed mahali kama pale ili kuweza kusaidia kucontrol hiyo crowd na kuhakikisha kwamba watu hao wako na usalama, hata Pope mwenyewe ako na usalama, kwa sababu wale watu yeyote anaweza amua kwamba sasa pale ndio kuna tunaweza pata mauaji mengi, kwa hivyo wacha twende pale. Kwa hivyo ni lazima maafisa wa usalama wawe chonjo. Lakini kando na maafisa wa polisi, wananchi, raia ndio macho ya serikali. Kila mtu ukiona kitu chochote ambacho ni suspicious, lazima useme, lazima uripoti kwa kituo cha polisi ama afisa yeyote ambaye yuko kwa uniform mwenye yako karibu na wewe.
Maafisa wa usalama wana kazi ya ziada kumlinda Papa, kudhibiti umati wa watu katika vikao vya Papa na hata zaidi kuhakikisha kuwa shughuli za usafiri hazitatiziki. Chris Oyer, QTV.